Tanasha Donna ambaye yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho kimetokea ni kikubwa zaidi, and of course tumeona tukusogezea story hii hapa ambayo kwa sasa hivi imeendelea ku make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye kwa sasa hivi unatamani kuungana na sisi, unaweza kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo tunakuletea kila siku. Waswahili wanasema kwamba onja ili uweze kuona ile ladha ambayo inatoka kwenye kile kitu. Sasa ukishaonja utapata matokeo ya kile kitu. Huyu hapa ni msanii ambaye alikuwa ni Team Zari the Boss Lady na anamkubali kina mwanaume na mwanamama Zari the Boss Lady, na siku zote alikuwa ni shabiki yake, na mpaka kesho anasema kwamba yeye anampenda mwanadada Zari the Boss Lady, lakini amejisahau kidogo na kushindwa kuenda na ile misingi yake ambayo watu wengi walikuwa wamezoea kumuona katika misingi ambayo alikuwa anamsifia mwanamama huyu Zari the Boss Lady kutoka South Africa, na wengi walikuwa wanajua kile ambacho kinaendelea. Hata wewe ambaye unanifuatilia kupitia Bongo Touch, najua unaweza ukawa katika upande mmoja au mwingine, kuna mmoja kati yao ambao unatamani na unampenda, unamkubali kinomanoma kati ya Zari the Boss Lady, mwanadada Tanasha Donna na pia Hamisa Mobetto ambaye watu wengi walikuwa wanamsema katika njia tofauti. Sasa hivi hao ndio wanawake ambao wamekuwa wakitrendi sana, ambao waliweza kutoka na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi ambaye yuko naye ni Tanasha Donna. Na unajua ni jinsi gani ambavyo mwanaume ukimgusa pale ambapo yeye anapapenda. Yaani Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunafahamu anampenda kinomanoma mwanadada Tanasha Donna mpaka kufikia kutangaza mambo kadha wa kadha ikiwemo harusi ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, lakini pia zawadi tofauti tofauti ambazo amekuwa akimpa mwanadada huyo Tanasha Donna, ikiwemo na mimba ambayo ameweza kumpatia. Hiyo tunaita ni zawadi kwa watoto wa kiume, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kukupatia kitu kama hiki hapo, kwa sababu wengine mboga wanakataa ujauzito. Story ni hii hapa. Hakuna ambaye hamfahamu mwanadada huyu Gigy Money ambaye amekuwa akiongea maneno tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii na amekuwa akidhusha ugomvi tofauti tofauti ambao mara nyingi akiguswa na mtu yoyote ambaye waga anamchokonoa na kumchokoza lazima atakinukisha na anaweza akatukana. Ni msanii huyu hapa ambaye amekuwa akipanda kwenye jukwaa la Wasafifestival na anafanya vizuri zaidi, yuko na bwana wake na amekuwa akitrendi sana kutokana na story ambazo amekuwa akizianzisha. Sasa baada ya kuonekana kwenye stage ya backstage ambapo ilikuwa ni siku ya Wasafifestival, alionekana akiwa na Tanasha Donna na mashabiki wakamwambia kwamba wewe ulikuwa timu Zari, kwa nini sasa hivi umekuwa mnafiki na kuhamia kwa Tanasha Donna na kuonekana uko karibu naye na vitu kama hivyo ambavyo mashabiki kama siku zote tunafahamu waga hawapendi ujinga kabisa, wanataka kuona kile kitu ambacho unakisema ndicho kitu ambacho unakifanya, lakini kama ukizingua basi hawawezi kukuacha salama. Sasa mwanadada huyu baada ya kuonekana akiwa karibu zaidi na Tanasha Donna, watu wakasema kwamba ni mnafiki. Kwa nini anakiuka vile vitu ambavyo amekuwa akivisema. Tunajua kabisa timu Zari wako wengi zaidi kuliko timu Tanasha, lakini kama Tanasha ana timu kubwa zaidi, dondosha komenti yako hapo chini uniambie kuhusiana na timu ya Tanasha Donna. Sasa baada ya kuweza kutupiwa maneno hayo ambayo yaliendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia Gigy Money, akaandika kwamba hizo zilikuwa ni akili za pombe. Kwa hiyo hakuwa yeye kabisa, baada ya kupost hizo picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha yuko karibu zaidi na Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz, na kudai kwamba zilikuwa ni akili za pombe. Na tunafahamu show yoyote wasanii wengi ambao wamekuwa wakipanda kwenye majukwaa wamekuwa wakijiingiza kwenye kutumia pombe ili kupata mizuka na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo Gigy Money akaweza kujitetea kwa timu Zari, mashabiki wa Zari, kwamba sio kwamba anamkubali Tanasha wala nini, ila zilikuwa ni pombe tu ndio ambazo zimemfanya yeye aweze kuposti picha ambazo yuko na Tanasha na aweze kuwa karibu zaidi na Tanasha. Lakini mashabiki wakaendelea kumzingua na vitu kama hivyo kwamba wewe bana unatutenga sisi mashabiki wa Zari the Boss Lady. Bana, unaweza kuniambia kupitia segment ya comment hapo una maoni gani kutokana na hiki kitu ambacho kimekuwa kikitrend kwa muda mfupi. Lakini by the way, kuna story ambayo imeendelea kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kumfanyia mtoto wake birthday ambayo Imetrend pia kwenye mitandao ya kijamii. And of course mwanadada huyu ambaye aliweza kufanikiwa kupata mtoto na Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi amekuwa tofauti zaidi kwa kutrend zaidi, amekuwa akitrend sana sana, yani ana trend zaidi ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba anaweza akatrend. So ni kitu kizuri zaidi kuendelea kupata mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimsifia mwanadada huyu Hamisa Mobetto. And of course tunajua kwamba kwa sasa hivi Tanasha Donna amebakiza 1 month ili aweze kujifungua mtoto wake ambaye ni wa kiume, na mtoto ambaye atakuwa ni tunu kubwa sana kwa Diamond Platnumz, mtoto ambaye kila mmoja anatamani kumuona. Hata Tanasha Donna aliweza kusema kwamba anatamani mtoto wake aweze kufanana na Diamond Platnumz. Sijui wewe una maoni gani? Unatamani kumuona mtoto wa Tanasha Donna akifanana na Diamond Platnumz au mtoto wa Tanasha Donna afanane na Tanasha Donna? Unajua kuna story ambazo zilikuwa zinasema kwamba Diamond Platnumz ana mdomo mkubwa, sijui nini. Unajua zile, kwa sababu Diamond Platnumz wakati anaanza muziki alikuwa choka mbaya, alikuwa anahangaika, unajua amehaso sana. Kwa hiyo sura yake imekuwa tofauti vile ambavyo alikuwa hana pesa, na kwa sasa hivi ambavyo amekuwa pesa zimekuwa mengi sana, ana record label, ana TV, ana radio, ana run vitu vingi ambavyo vinamuingizia pesa na vinamfanya yeye azidi kuwa Diamond Platnumz ambaye watu wengi walikuwa hawategemei. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Tanasha Donna wanasema, bana Tanasha Donna mtoto wako afanane na wewe. Wengine wanasema bana afanane na baba yake kwa sababu ni wa kiume. Sijui wewe unatamani mtoto wa Tanasha Donna afanane na nani? Na Tanasha Donna amekuwa akibarikiwa zaidi na mashabiki kutokana na kwamba wamekuwa wakimpenda, amekuwa mtulivu. Lakini kwa show ambayo iliweza kufanywa Dodoma baada ya Tanasha Donna kuweza kupanda na ujauzito wake na kitumbo chake kwenye stage, watu wameweza tena kubedha na kusema kwamba kwa nini Tanasha Donna anapanda kwenye jukwaa akiwa na ujauzito. Yani unajua zile, kuna wengine wakaanza kumshusha credit kwamba amekosea sana, hakupaswa kufanya hivyo, labda ndio wakati wake wa kuachwa. Lakini kwa upande mmoja au mwingine tunaweza tukasema kwamba hii hapa ni sahihi kwa Diamond Platnumz kuweza kumpandisha Tanasha Donna kwenye stage ili kuweza kuwatambulisha mashabiki zake kwamba huyu ndio mama la mama, huyu ndio mamsei, unajua zile, huyu ndio mke wangu, huyu ndio kila kitu, huyu ndio mama kijacho. Unajua kumuonyesha pia unampenda. Unajua sometimes mwanamke ukiweza kumweka mbali, unajua kama labda wewe ni mjamzito basi haupaswi kutembea, kufanya movement zozote, anaweza akahisi labda unamchiti. Lakini Diamond Platnumz amezidi kuonyesha upendo wa kweli kwa mwanadada Tanasha Donna, na hiki kinawafanya mashabiki na pia hapa 254 watu wamekuwa wakifurahishwa na kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, kwamba hajaweza kumuumiza mpaka sasa hivi mwanadada Tanasha Donna. Unajua kuna zile rumors zilikuwa zinasambaa sana kwamba Tanasha Donna ataachwa baada ya Diamond Platnumz kuweza kupata mtoto. Tanasha Donna hawezi kuwa na Diamond Platnumz, zimetrend sana, lakini mpaka leo hii tunamuona Diamond Platnumz ameshikamana kwa hali na mali na bwana Tanasha Donna. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anamkubali kinomanoma mwanadada Tanasha Donna. Na sisi wa Kenya na watu wengine ambao tumekuwa tukimfuatilia Diamond Platnumz kwenye mahusiano haya, tumeendelea kuona jinsi gani ambavyo mahusiano haya yamekuwa hot sana, kutofautisha na mahusiano ambayo Diamond Platnumz alikuwa nayo. Unajua kuna mahusiano ambayo yanakuwepo, lakini migogoro inakuwa mengi ndani ya mahusiano hayo, hata kama yana survive kwa muda mrefu zaidi. Kwa Zari, Zarina Zari the Boss Lady, katikati pale tuliona mambo mengi yalitokea kuhusiana na Diamond Platnumz, mambo mengi yalitokea kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kuna vitu vingi sana viliweza kutokea kwamba Diamond Platnumz anamchiti Zari Zarina, mwanadada ambaye alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, na interview ambayo ameweza kuiposti Millard Ayo ambayo imetrend tena leo, ambayo aliweza kufanyiwa Zarina, amesema kwamba yeye hajawahi kumchiti Diamond Platnumz hata siku moja, na haijawahi kutokea kwa yeye kuweza kumchiti mwanakaka huyu Diamond Platnumz, kutokana na kwamba alikuwa anampenda sana na anamheshimu. Kwa hiyo hakuwahi kuthubutu kuweza kumchiti Diamond Platnumz mpaka Diamond Platnumz pale ambapo aliweza kuachana naye, yani kuzingua baada ya kuonekana kwamba amempa ujauzito mwanadada Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimkera sana mwanadada huyu Zari the Boss Lady kutoka South Africa, na akaweza kuamua ku break up. Wakumbuka Diamond Platnumz alisema yeye ndo amemwacha.